Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Tutakwenda kuliangalia neno la Mungu tena siku ya leo kwa kifupi kutoka katika kitabu cha Mithali 26 mstari wa 25. Nilipokuwa natafakari andiko hili, Mungu alifunua mambo mengi sana katika moyo wangu ambayo nataka nishare na wewe. Ukisoma Mithali 29 mstari wa 25, Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiye Bwana atakuwa salama. Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiye Bwana atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Kuna mtu anaishi na tabia fulani mbaya ama na jambo fulani baya, au kuna vitu fulani anavitenda na hawezi kuviacha sababu wale wanaomzunguka wanavifanya vitu hivyo, au anaona wale wanaomzunguka watamuonaje, anaona wale wanaomzunguka watamchukuliaje, kwa sababu ni kitu ambacho ameshakizoea kukifanya. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu ni mlevi na anaendelea na ulevi, anashindwa kuacha kwa sababu ya wale wanaomzunguka. Anaona watamuona ni mshamba, anaona watamuonaje. Kuna mtu mpaka leo anavuta sigara na kila akijaribu kuacha anashindwa kwa sababu ya ile company na wale wanaomzunguka. Wale wanaomzunguka wanamvuta. Kuna mtu kuna vitu anavifanya kwa sababu yuko chini ya influence ya watu fulani. Lakini nataka nikukumbushe leo, mtu wa Mungu, kupitia hili neno ambalo Mungu ametupa, kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Hatma ya maisha yako haiko mikononi mwa wanadamu. Hatma ya kazi yako haiko mikononi mwa wanadamu. Hatma ya biashara yako haiko mikononi mwa wanadamu ambao unawaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Lakini nataka nikwambie, hao wanadamu hawatafsiri mafanikio ya maisha yako. Hawatafsiri hatma yako. Hatma ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na maisha yenye usalama kama utawatumikia watu, kama utawaogopa watu. Kuna mtu hawezi kufanya tu maamuzi, hayaamini mawazo yake, hayaamini maamuzi yake mpaka awashirikishe watu wengine. Kuna mtu haamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Mungu amepitisha mawazo mema, amepitisha ideas, amepitisha talents, vipawa, vipaji, amepitisha ndani yake, lakini haviamini mpaka ashare na baadhi ya watu fulani fulani. Ni kweli ni vizuri kushare na watu fulani na ni vizuri kupata msaada, lakini kuna watu wengine wako kwa ajili ya kuua maono ya watu wengine. Watu wengine wako kwa ajili ya kukupunguzia spidi. Kwa hiyo Mungu akupe hekima, mwana wa Mungu. Usiogope wanadamu. Usifanye maamuzi kwa ajili ya kuwaogopa wanadamu. Wanadamu hawajashika maisha yako. Wanadamu hawakulindi wewe usiku unapolala usingizi. Mungu anapambana usiku na mchana. Kuna vita anapigana wewe huvijui. Huyo ndio wa kumtumaini. Huyo ndio, hapo ndipo pa kuweka tumaini lako kwake. Mungu ndio anaongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukatai, Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu kukufikisha hatua moja kwenda nyingine, lakini ameweka nguvu ya maamuzi ndani yako. Ukiona watu wanakuzuia kwenye vitu vyema, wanakuzuia kwenye maamuzi mema unayoyafanya, akili yako ichangamke. Tafakari, usiwaogope wanadamu kwenye maamuzi mema ambayo unataka kuyafanya. Usiogope watakutafsiri namna gani, usiogope watakuwazia namna gani, lakini hatua zako zinaongozwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Zaburi ya 37 kuanzia mstari wa 23, kuna maneno pale nayapenda sana. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye Bwana aipenda njia yake. Kumbe hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Nyayo zako ziambatane na Bwana, miguu yako iambatane na Bwana. Mungu ndo anaimarisha hatua zako.
Hata kama kuna vitu vigumu unapitia, tambua kwamba Mungu anaimarisha imani yako. Mungu anaimarisha hatua zako. Bwana asifiwe sana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Afu mstari wa 24 unasema, ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Oh, haleluya. Huyu mtu ajapojikwaa hataanguka chini. Hataanguka chini. Ni kweli atajikwaa, lakini hataanguka chini, kwa sababu Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Huyu mtu Bwana ndiye tumaini lake. Bwana ndiyo jabali lake. Bwana ni ngao na kigao kwa hao wanaomkimbilia na kumwamini. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wote wanaolikimbilia wanakuwa salama. Unapoweka tumaini lako kwa Yesu, unapomkimbilia Yesu unakuwa salama, lakini ujapojikwaa hautaanguka chini, kwa sababu Bwana atakushika mkono na kukutegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea neema ya kumtumaini Bwana. Ninakuombea neema ya kuweka tumaini lako kwa Bwana. Ninakuombea neema ya kuacha mambo ambayo ulikuwa unashindwa kuyaacha kwa sababu ya wanadamu. Mambo mabaya ambayo yalikuwa yanakurudisha nyuma, ulikuwa unashindwa kuacha kwa sababu ya wanadamu. Mwingine kila siku, kila Ijumaa lazima akale bata. Hajui kwamba anaharibu hatima ya maisha yake. Hajui kwamba muda unakwenda, hajui kwamba siku zinakimbia. Kuna siku utatamani uzirudie siku ulizoziacha nyuma, utashindwa. Kuna siku utatamani ukamate fedha ambazo ulikuwa unazikamata, utashindwa. Nataka nikwambie, weka tumaini lako kwa Bwana. Fanya maamuzi yako sahihi sasa, kwa sababu Bwana anaziimarisha hatua za mtu anayemtumaini. Bwana anatembea na mtu anayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alisema maneno mazuri sana, mstari wa 25. Anasema, na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Daudi aliona furaha, aliona faida ya kumtumaini Bwana. Anasema na alikuwa kijana, yani yeye toka alipokuwa kijana na hata sasa ni mzee, hajawahi muona mwenye haki akiachwa. Hajawahi muona mwenye haki akiachwa. Amesema wala mzao wake akiomba chakula, manake wala watoto wake wakiomba chakula. Daudi anazungumza haya maneno ameshakuwa ni mtu mzima, ameshakuwa mtu mzee, amepitia mambo mengi ya ujanani, amepitia experience nyingi. Ukisoma Biblia unaona jinsi Mungu alivyokuwa akienenda na Daudi toka alipokuwa kijana mdogo, alipokuwa akichunga kondoo. Mungu alimtafuta na akamweka kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Zaburi, anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ni mtu ambaye huenda hata kuzaliwa kwake alizaliwa katika hali isiyo ya kawaida kwenye jamii. Mama yake alimchukua mimba hatiani. Yaani mtu ambaye alikuwa, yani alifanya makosa huenda katika kupata mimba yake. Alimchukua mimba hatiani, kitu ambacho kilikuwa hakikubaliwi kwenye jamii. Lakini huyu Daudi anasema, huyu Daudi ambaye Mungu alimuongoza akamshindia dhidi ya makano ya simba na dubu. Biblia inasema Daudi ni mfalme ambaye Mungu alimshindia vita nyingi na ndiye aliyemwaga damu kuliko wafalme wengine wote. Mungu alikuwa anampigania kwa namna ya ajabu. Amekuwa akimuona Mungu hatua kwa hatua. Hata Sauli alipokuwa anataka kumuua, Daudi alikuwa salama. Kwa sababu gani? Hatua zake zilishikamana na Bwana. Biblia inasema moyo wa Mungu uliambatana na Daudi. Moyo wa Daudi, moyo ulikuwa wa tofauti sana, ulikuwa unamwelekea Mungu. Hata alipokuwa akikosea, alikuwa anarudi haraka sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua zake ziliimarishwa na Bwana. Kuna mahali anamwambia mwanaye Suleimani, anamwambia mwanangu Suleimani, mjue Mungu wa baba zako, ndipo utakapofanikiwa sana. Daudi ana uhakika na huyu Mungu ambaye amepita naye toka alipokuwa kijana.
Alipokuwa kijana ametembea naye, amemuona Mungu akimsaidia, amemuona Mungu akimshindia. Daudi anamjua huyu Mungu vema, anamjua huyu Mungu vizuri. Ndio maana anasema maneno haya kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 25, anasema tangu nilipokuwa kijana nami sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa. Hajawahi muona mwenye haki akiachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema wala watoto wake au wala wazao wake wakiomba chakula, Mungu atawalinda na watoto wako. Mungu atalinda kizazi chako. Wewe tu kumtumaini Bwana, Mungu atalinda kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nini asubuhi ya leo? Weka tumaini lako kwa Bwana. Usiwaogope wanadamu. Maamuzi yako yasiogope wanadamu. Fanya maamuzi sahihi leo, kwa sababu kwa Mungu ziko faida. Mungu ndio anayetulinda watu wa Mungu. Mungu ndio anayetutegemeza. Mungu ndio anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaongozwa na akili zao, kuna watu wanaongozwa na wazazi wao, kuna watu wanaongozwa na ulimwengu unavyokwenda na mazingira yanavyokwenda. Nataka nikwambie, chagua kuongozwa na Bwana, chagua kumtumaini Bwana. Maisha yako yatabaki salama. Utakuwa salama unapotembea na Mungu. Utakuwa salama unapoongozwa na Mungu. Na uzao wako hautaomba chakula mitaani. Uzao wako hautatangatanga. Bwana atategemeza kizazi chako. Bwana atategemeza watoto wako. Bwana atawalinda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua zako ziambatane na Bwana. Usifanye maamuzi mabaya kwa sababu unaogopa wanadamu. Wanadamu hawajashika hatima yako. Fanya maamuzi leo ya kumtumaini Bwana. Fanya maamuzi leo ya kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, wana wa Mungu. Mimi nimemuona Mungu katika maisha yangu. Nimemuona Mungu katika kazi zangu. Nimemuona Mungu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuwa akiniongoza kwa namna ya ajabu. Hata kwenye kazi, sio kwamba nilikuwa na watu ambao wananifahamu wakanipatia kazi, lakini ni kibali cha kimungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yangu yameongozwa na Mungu, na ndivyo nilivyolelewa. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu. Hata kama unaona mambo hayaeleweki, hata kama uelewi siku zinakwendaje, wewe chagua kutuweka tumaini lako kwa Bwana. Chagua kuweka tumaini lako kwa Bwana. Mungu atakutegemeza. Mungu atakutegemeza. Hatua zako zitaimarishwa. Utaona Mungu akikuvusha, utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikupigania. Zile vita ambazo ulikuwa huwezi kupigana, Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nitakupigania, wewe utanyamaza kimya. Atakupigania, wewe utanyamaza kimya. Wewe weka tumaini lako kwa Bwana. Wewe weka tumaini lako kwa Bwana, utauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea mwaka 2025, chagua kuweka tumaini lako kwa Bwana. Chagua kumtumaini Bwana. Chagua kumtumaini Bwana kwenye biashara zako. Chagua kumtumaini Bwana kwenye ndoa yako. Chagua kumtumaini Bwana kwenye kazi zako. Chagua kumtumaini Bwana kwenye elimu. Chagua kumtumaini Bwana kwenye kila eneo la maisha yako. Nataka nikwambie wewe utakuwa ni mshindi zaidi ya washindi, na Mungu atakusaidia na Mungu atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunakushukuru. Asante sana kwa neno lako la uzima. Neno lako Bwana limekuja kwetu kwa ajili ya kutuimarisha, kwa ajili ya kuimarisha imani zetu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana. Wakati huu Bwana tumelisikia neno lako. Tunaomba neema yako Mfalme ya kukutegemea wewe, neema yako Bwana ya kukutumaini wewe, neema yako ya kukuamini wewe, katika jina la Yesu Kristo. Msaidie baba yule, msaidie mama yule, msaidie kijana yule, msaidie binti yule, kwa jina la Yesu Kristo. Kuweka tumaini lake kwako, kwa sababu kwako kuna kila kitu, kwako kuna msaada. Wewe kwetu ni kimbilio na nguvu, kwa msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Tunaweka tumaini letu kwako. Ne jina lako ni ngome imara.
Wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Nasi tumechagua kukukimbilia. Tusaidie Bwana Mungu mwenye uweza, tusaidie Mungu mtetezi, tusaidie Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtumishi wako aliyelisikia neno lako, Mungu mwenye uweza, kila changamoto anayopitia Bwana ukakutane naye, ukakutane nayo. Nyosha mkono wako wenye nguvu Bwana, umfanyie wokovu, umuokoe kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanaohitaji kukuona wakakuone kwa upya kwenye maisha yao, wakakuone kwa upya kwenye kazi zao, wakakuone kwenye biashara zao. Wanaohitaji uzima, Bwana achilia uzima kwenye miili yao, toka utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, damu yako ipite Bwana, ikanene mema kwenye miili yao, ukawafanyie uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila aina ya magonjwa, kila aina ya uonevu wa adui kwa jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi juu ya maisha ya watoto wako. Ninaamuru kila kazi chafu, kazi za yule mwovu, kila hila, mipango ya adui, matego yaliyopandwa, ninavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu Bwana utakuwa Mungu wao, nao watakuwa ni watoto wako. Utawalinda na kuwatunza katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema.
Wewe Yesu, rafiki mwema, mwaminifu sana, ahadi zako ni za kweli, ukiahidi unatenda. Wewe Yesu, rafiki mwema, mwaminifu.